Mwenyekiti wa KUPPET Kakamega County, na tuko hapa tumeitwa juu ya task force ya kwa education, maneno ya CBC and education sector yote ambayo maswala ina affect sisi Kakamega. Na jambo ambalo tunasema ni kwamba CBC ni program ambayo inagusa kila mtu, wazazi, wanafunzi, sisi walimu na wananchi kwa jumla. Na ile ambalo tunasema ni kwamba CBC ni program ambayo ilikuwa implemented haraka, hurriedly, bila kuchunguzwa vizuri sana, na ni vizuri rais ameleta kamati ambayo inashughulika. Jambo ambalo mimi nasema, kitu ya kwanza, hii task force imekuja hapa, ingeanza na kuweka on hold CBC program kwanza, iwe suspended, sio kusimamishwa, iwe suspended for a year or even two, wachukue maoni then waende waangalie hiyo program, wakiianzisha tena inaanza namna gani, kwa sababu wako hapa wanachukua maoni na CBC program inaendelea. Tukimaliza tu hii mwezi, watoto wanafanya mtihani mwisho wa hii mwezi, kufika December mtihani itakuwa imeisha, na CBC watoto wa grade 6 wanaingia junior secondary ambayo inatakana iwe in secondary schools. So hapo there is a lot of confusion kwa sababu kesha principals wako hapa hawana madarasa penye hao watoto wanaenda nini, haijulikani hao watoto wataenda wapi. So tunasikia wengine wataenda kule kwa secondary, wengine wataenda primary. Hii kamati ingeanza kwanza na kusimamisha hii program isiendelee, waifanyie marekebisho yote, alafu tukianza tuanze afresh tukijua tunaelekea wapi. Hiyo ndio program, ni program ambayo ni mzuri. Kitu ambayo iko kwa hiyo program ambayo tunajua hivi ni program nzuri sana kwa watoto. Watoto ambao wanafunzwa hizi vitu wameifurahia kwa sababu ni practical oriented. Lakini jambo ambalo tunataka wananchi wajue ni kwamba hii program iko heavy, inataka vitu mingi sana, material, equipment, nini inahitajika. Na sisi walimu, sisi pesa yetu hatuwezi kutumia kununulia watoto vitu. Mimi nitanunulia watoto manguo za kushona, ninunue maembe, ninunue mayai, ninunue. We cannot do that sisi kama walimu. Na wakati serikali haijaleta hizi vitu, ile kitu tutafanya ni sisi kuambia mtoto, ende ulete kuku kutoka nyumbani, ende ulete hii piece of cloth, ende ununue uzi, leta mzazi. Mzazi atakuwa anagharamika. Tunaambia serikali igharamike kurun CBC program ambayo iko heavy. And if the government inajua vizuri haina pesa ya kurun CBC, tusidanganye wananchi, hii program ita collapse vile 844 ina collapse. Tunakimbia kutoka kwa 844 because hakuna pesa ya kurun hiyo program. So kama hakuna pesa, tunasikia serikali leo hii, tumesikia minister huyu cabinet CS wa education na Machogu amesema kwamba hawana pesa ya kurun universities, they not be funded. Iko kwa magazeti kila mahali, and it's very unfortunate. Kama serikali haina pesa ya kufund universities, tuko na shauku iko na pesa ya kurun CBC. Na kwanza kwa Machogu tunasema yeye nafikiri hajakuwa na maoni na akili yake, akae chini ajiulize, akisimamisha funding kwa university course kama ya medicine ambayo watoto wa mwananchi wa kawaida wanafanya medicine course inachukua 720,000 shillings per year. Anasema mzazi atakuwa anagharamika. Mzazi gani ataweza gharamika for 6 years karibu milioni 5? Mzazi gani atalipa hiyo pesa kwa hizi university? Mimi hata kama mwalimu siwezi lipa pesa kama hiyo kwa mtoto wangu kusoma. So wakati mtu anaanza kushout hatutakuwa tunaweka pesa kwa universities, we shall not fund this, he is off, he is off kabisa. Ni sekta gani ya education wanataka kurun na hii pesa wana save pesa ya kwenda wapi? If you are not going to run education sector using money, what do you want to run? So ile kitu tunasema kwamba education committee, Machogu na watu wote wakae chini kwanza, waangalie kwamba education development kwa kila mwananchi inafanywa namna gani. And kama wananchi we shall support them, lakini wakianza kufanya makosa we shall shout and tell them they are wrong. Eh? They are wrong from the day one and we shall make noise.